Unitackle. Mr. Speaker, juzi tumekuwa hapa na mgogoro kidogo kidogo ya Maoria kwa sababu alichafua bendera yetu. Na mimi nikawaambia ukweli. Nikawaambia lazima Maoria waheshimu bendera yetu venye wanajiheshimu, hawawezi enda kwa choo bila maji. Hiyo ni rules. Waheshimu bendera yetu venye wanaheshimu nguruwe yezi enda kwa msikiti. The same same wanasema umbwa yezi enda msikiti kwao. The same same huwezi ingia kwa msikiti na slippers ama na viatu. Hivyo hivyo nilisema waheshimu bendera yetu ya Kenya. Na hapo huwezi nitoa kwa sababu hiyo bendera, Mr. Speaker, ukijua historia ya nchi tumemwaga damu. Hao Maoria hawakukuwa, mababu zetu ndio walimwaga damu. Wamekuja kutujoin kama mababu zetu wakina Kenyatta, Jaramogi Oginga na wengine wengine Waluya wenye sijui walikufa, waligharamika kwa hii bendera, Mr. Speaker. So ikifika mambo ya kutetea nchi, Mr. Speaker, mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa sababu mimi ni Mkenya, natetea nchi yangu, kwa sababu najua ninapoenda kule Somalia siwezi chukua bendera yao nikanyagie chini. Hiyo ni hatia kubwa sana. The same nikienda Uganda, Tanzania, siwezi. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilienda advert Eastleigh. Nilikuwa kazi, nikapiga advert, nikalipwa 5,000, nikapewa suti. Mnipe hiyo suti, niliambiwa Mr. Speaker, ni kama mimi sijui bei ya masuti hii Nairobi. Na nini bei suti iko wapi?
Ah, tulia, tulia, Nuru.
Mimi nataka kuhand over suti, Mr.
Tulia kwanza. Ah, we.
Speaker.
We Nuru, we. Tulia kwanza huko.
Ni nini?
We, tulia huko kwanza.
Kupatiana hapa.
Ah. Tulia huko.
Mr.
Ah, order, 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 order.
Speaker.
Order, ah. Bwana, order.
Speaker aliniambia ni 24 hours nirudishe.
Ah. Sikiza mimi.
Nilipewa suti kwa media.
Sasa order, order.
Ama
Ah, tulia, order. Tulia, tulia, tulia huko.
makosa iko wapi?
Tulia huko. Nuru, Nuru. We, sikizeni members. We, sikizeni. We, sikiza.
Tulie.
Sikiza. Ah, order, order.
Ah, umeambiwa sawa.
Ah, sawa, sawa, tulia. Tulia. We, tulia. Sisi hii ni bunge. Na Nuru na Omosh wakitoana hapa, hawakukuja wakatangaza hapa ya kwamba wanaenda Eastleigh, waende wa market wapewe nguo. Hawakukuja wakatuambia hapa. Walienda kule wakafanya sarakasi yao. So kama wanataka kurudisha Nuru, mtoke hapa muende Eastleigh, mpige hiyo contract huko, mrudishie huko. Muende kule mpige hiyo deal. Ah, hapa hapana.
Ah, ni sawa, nimekubali.
Hey, yes.
Spika, nimekubali.
Sisi hawakuomba hapa.
Spika, nimekubali. Ngoja.
We, hiyo bwana, hiyo story msilete hapa.
Spika, ngoja. Mimi nimesikia.
Sitaki ujinga hapa.
Spika, nimekusikia. But the same, Mr. Speaker, ujue ya kwamba ile siku aliongea hapa nirudishe 24 hours, haukupinga.
Sasa nimekupea time uongee.
Haukupinga, si ndio?
Si nimekupea time umeongea.
Haukupinga hiyo siku.
Ah ah, mimi nilikuwa tu mimi mlikuwa mnaongea na wewe uliongea. Sasa hivi umeongea, sasa nimekupea time umeongea na umeeleza.
Haukupinga. Ndio nauliza Mr.
Si nimekupea time ukaeleza.
Speaker, swali yangu ni moja tu simple. Tunaelewana tu, hatutakosana.
Speaker.
Ile siku wakiongea hapa hiyo mambo ya suti, wakiniambia nimepewa 24 hours nirudishe.
Point of order.
Tulikubali wakaongea hapa.
Alisema utarudisha. Alisema kurudisha.
Na hata juzi alisema nirudishe suti yake.
But so my point is hakusema kwamba atarudisha hapa.
Speaker.
Sikujua, unajua nyinyi hamkuwa, sikujua suti mlipeana ni
Speaker. Can I give a final say?
Unataka kuongezea jambo?
No, nataka kupeana ruling kuhusu issue once and for all.
Order, order. Sawa sawa. Acha tu tulia. Nataka nitakupea time umalize. Nataka Nuru amalize. Nuru ni we
Acha president aongee alafu nitamaliza.
nani, order, tulieni hapo.
Malizia tu, nataka kumaliza hivi.
We mnyamaze hapo hivyo. So Nuru, Omosh alisema 24 hours.
Mr. Speaker.
Mimi sikuwa na mimi alisema 24 hours kwa sababu mimi nilijua ya kwamba suti mlipeana order, mlipeana wapi? So nilikuwa najua 24 hours ni ya wapi?
Nani ngoja.
Si hapa. 24 hours ilikuwa ya shilingi hapa.
Mr. Speaker, mimi nimekubali.
Yes.
Hiyo sheria unasema nimekubali.
But mimi kama Nuru Okanga, Mr. President, uko kwa floor. Sasa sometime heshima ni kitu mzuri, na haimaanishi mimi kama ni mdogo ama we ni mkubwa usiniheshimu. Bunge mzima inajua Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga mimi ni brand pia, na nilisema kwa hii bunge ya kwamba mimi nilikuwa nyumbani, tajiri wa Eastleigh akanipigia nikiwa nyumbani, akaniambia anataka niende nimfanyie nini advert. Nikamwambia niko wapi? Niko nyumbani. Niliporudi akanipigia, nikamwambia mimi nimefika Nairobi. Akaniambia kwa sababu Omoshi ndiye anajua mahali tunauzia masuti, wacha nipigie Omoshi ukuje na yeye. Tukaenda, mimi nikapiga advert yangu kwa sababu nilikuwa kazi. Lakini Mr. nani iko Omoshi, namba ya mdozi wako niko nayo hapa,
Bwana Nuru Omosh, tulia bwana Nuru, hatuko hapa mambo ya kesi yenu.
Excuse, Mr.
niko nayo.
Speaker.
And Mr.
Nuru, maliza.
Speaker, mtu kukuja kwa media kusema ya kwamba ati mimi Mr.
Speaker, point of order.
Speaker, mimi nilikuwa na suti moja, ameniongezea suti, amenipea suti, ni kama yeye ako na kampuni ya masuti ama ako na room show ya masuti.
Point of order, Mr. Speaker. Tumalize nini? Nataka
Kuna
Nataka kusema hivi, mimi kama Nuru Okanga nataka niangalie kijana mmoja hapa mwenye nitapea hiyo suti. Mimi
Nuru, umemaliza?
ngoja Mr. Speaker.
Nuru, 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 with due respect, allow me.
Ngoja tu Mr. Speaker. President, namaliza. Namaliza tu nakupea.
Msipeane, fanya hivi.
Mimi Mr. Speaker, Heart of Lion kuja.
Pea unapea.
Mimi nataka kupea Heart of Lion suti, sita complain.
Nuru, hiyo story ya suti Nuru. Nuru, hiyo story ya suti.
Mr. Speaker, can you put your house in order?
Heart of Lion, makofi kwa wapi?
Sasa utampea na.
Wacha tu nimpee huko nyuma. Nani kuja? Leta hiyo nini?
Wewe nani? Nani? Watu wa media. Hebu mbaki hapa.
We, media, enda na uende kabisa. Huyo hakuna kugongoja peteo whatever.
Hiyo kipindi hamtatuletea hapa.
Bwana Speaker.
Wewe nani?